Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein Chauya na huu ni ulimwengu wa siasa. Endelea kutufuatilia na uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Na wakati huu tunazungumzia juu ya msimamo wa Urusi katika mkataba mpya wa kupunguza silaha za kimkakati. Urusi inasema kwamba haitabadili msimamo wake kama Marekani inavyotaka kutuma taarifa zake huko Moscow katika kufuatilia jambo hilo. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili linaloendelea. Wakati Urusi ikiendelea kupambana katika kila namna katika uwanja wa vita, lakini nje ya uwanja wa vita imebaki na msimamo wake kuhusu mkataba mpya wa kupunguza silaha za kimkakati, mwanzo mpya, ambao inasema kwamba haitabadili maamuzi yake. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotoka katika ikulu ya White House kwamba kinachofanywa na Marekani ni kutaka kuzalisha silaha nyingi zaidi hasa za kinyuklia, jambo ambalo kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye alisaini mkataba huo amesema kwamba wanasaini mkataba huo kwamba wanajitoa katika zama mpya za kimkakati hasa za kupunguza silaha. Naibu waziri wa ulinzi wa Marekani anayehusika na sera ya anga John Plumb amesema kuwa maafisa wa ulinzi wa Urusi wakati wa maingiliano yao Machi 27 na wenzao wa Marekani walisema kwamba Moscow haitabadilisha data za nusu mwaka na Washington kulingana na mkataba mpya wa START. Kama hatua ya kukabiliana, Marekani imeamua kwamba haitatoa data ya nusu mwaka ya nambari za kiwango cha juu kuhusu Urusi. Tulijitolea kwa hiari kuhusu majukumu ya kuzingatia vikwazo vikuu vya upimaji vilivyowekwa na mkataba huu. Msimamo wetu hautegemei ikiwa Wamarekani watahamisha data zao kwetu au la, bado haibadilishi, ambapo upande wa Marekani tayari umezungumza mambo kadhaa. Marekani, tofauti na Urusi, haikusimamisha rasmi ushiriki wake katika mkataba huo, kwa hiyo inalazimika kufuata kikamilifu masharti yake, mwanadiplomasia huyo alibainisha na kuongeza kuwa Washington haitoweza kuhamasisha wajibu kwa Moscow katika hali inayozunguka. Marekani haina sababu za kupinga msimamo wa Urusi juu ya kusimamisha ushiriki katika mkataba huo na lazima irekebishe ukiukwaji wote wa mkataba huo, mwanadiplomasia huyo alizungumza. Mkataba wa START ni mkataba ambao ulisainiwa kwa baadhi ya nchi ambapo juu ya uzalishaji wa silaha zozote kila nchi ilipaswa kuonyesha inazalisha kiasi gani cha silaha. Hata hivyo, kutokana na hili, Urusi imeamua kujitoa katika mkataba huo, ikimaanisha kwamba inataka kuzalisha silaha za kimkakati hasa za nyuklia bila kufuatiliwa na yeyote. Tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, Washington ilijadiliana kwa nia mbaya na Urusi juu ya udhibiti wa silaha bila kuheshimu wasiwasi wake halali, na hivyo uamuzi wa hivi karibuni wa Moscow wa kusimamisha ushiriki wake katika mkataba huo mpya wa kupunguza silaha za kimkakati na Marekani, silaha za zamani za Umoja wa Mataifa, mkaguzi Scott Ritter anaamini. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza katika ujumbe wake kwa bunge la shirikisho mnamo Februari 21 kwamba Urusi inasitisha ushiriki wake katika mkataba mpya wa kimkakati wa kupunguza silaha kwa maana ya mwanzo mpya na Marekani, mkataba ambao ulisainiwa baada ya kuanguka kwa umoja huo wa Usovieti. Ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa Urusi, baada ya kuanguka kwa umoja huo wa Usovieti, viongozi mbalimbali waliowekwa madarakani walikuwa ni vibaraka wa Marekani na hivyo walisaini mikataba yote ambayo iliingia mezani mwao. Usitishaji huo ulitiwa saini na kuwa sheria mnamo Februari 28, huku Moscow ikiapa kuendelea kuzingatia vikwazo vya idadi ya silaha za kimkakati zinazoshambulia pamoja na kubadilishana taarifa na Washington kuhusu kurushwa kwa makombora ya ballistic. Sasa kwa kuwa Urusi imezuia ushiriki katika mkataba huo na ikiwa itaisha mnamo 2026 bila makubaliano mapya, ulimwengu unaweza kutumbukia katika mbio za silaha ambazo zinaweza kusababisha uwezekano, sio uwezekano tu wa mizozo ya nyuklia, lakini silaha za zamani za UN zinaweza zikatumika, anaeleza mkaguzi Scott Ritter akiambia Garland Nixon kwenye kipindi cha The Krita Hour cha Radio Sputnik. Hatua ya Urusi ni matokeo ya undumila kuwili wa Washington na kufanya mazungumzo kwa nia mbaya, Ritter anaamini hivyo. Kwa kweli mkataba ambao tunazungumzia leo ni mkataba mpya wa kuanza wakati ulipojadiliwa mwaka 2009 hadi 2010.
Warusi walikuwa wameweka wazi kwamba wanataka kuunganisha wasiwasi wa ulinzi wa makombora ya balistiki na upunguzaji wa silaha za kimkakati, kwa sababu unaleta idadi ya vichwa vya vita vilivyotumwa chini kwa kile walichokifanya. 1550 ni idadi ya silaha za nyuklia. Warusi walikuwa na wasiwasi sana juu ya hili, kwa hivyo walitaka kuvunjika kwa uhusiano huo, na ilikuwa katika utawala wa enzi ya Barack Obama wa Marekani, ambapo utawala wake ulisema kwamba hawakuweza kujadili hili na wala hawakuweza kupitisha hili na kupata mapatano au makubaliano kama hayo kupitia baraza la Senate, lakini waliahidi kushirikiana kikamilifu na Urusi katika ulinzi wa makombora. Warusi walipata mkataba wao na Marekani ilidanganya kuhusu ulinzi wa makombora ya ballistic. Urusi wanaamini kwamba Marekani wana makombora mengi ya ballistic tofauti na idadi ama data halisi ambazo wanazitoa. Wakati Vladimir Putin anatangaza kusitishwa kwa mkataba huo, alisisitiza kwamba hatua hiyo ilifuatia juhudi za Washington za kusababisha kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Aliongeza kuwa tunahitaji kuelewa ni nchi zipi kama vile Ufaransa na Uingereza zinaona kuwa silaha zao za kimkakati na jinsi gani tutazizingatia, yaani uwezo wa pamoja wa mashambulizi ya muungano wa Atlantic Kaskazini kwa maana ya NATO. Hili ni jambo ambalo Marekani ilikataa kuzingatia hapo awali, Scott Ritter alisema, akiongeza kwamba Urusi inachukulia kama sharti la kusonga mbele. Urusi haitaruhusu tena masharti machafu. Chochote kitakachojadiliwa lazima kibandikwe kwa maandishi kwa viwango vikali kabisa vya uthibitishaji wa utiifu. Kwa kweli ni ulimwengu mpya kabisa wa udhibiti wa silaha ambao Marekani haijawahi ilivyokuwa tangu mwaka 1987 hadi 1991 tulipotia saini mkataba wa kikosi cha nyuklia cha kati na mkataba wa mwanzo wa kuanza. Hii ilikuwa mikataba iliyojadiliwa kwa nia njema, ambapo tuliwachukulia Warusi kama watu wetu sawa kwa usawa kamili. Lazima iwe hivyo kwenda mbele, ama sivyo, kwa mtazamo wa Urusi hakuna sababu ya kujihusisha na udhibiti wa silaha. Ritter anaeleza zaidi. Ritter anailaumu Marekani pia kwa kuidharau Urusi na kuidharau kama kituo cha gesi kilichojificha kama nchi. Wakati huo huo, Urusi imepata mafanikio ya kuvutia ikitengeneza mifumo mingi ya utoaji wa silaha za nyuklia ili kuhakikisha uzuiaji wa kimataifa kama vile kombora la masafa marefu la Sarmat ICBM. Mtaalamu huyo amesema, tumekosea kote. Warusi sasa wameweka mifumo kwa nambari ambayo iko kwenye huduma hai ambayo itashinda mfumo wowote wa ulinzi wa makombora ambao tutawahi kuunda. Kwa hivyo tumekisia vibaya juu ya uwezo wetu wa kiteknolojia na tumegundua walidhani vibaya juu ya uwezo wa Urusi wa kudumisha kaunta zao za teknolojia. Meja mstaafu wa wanamaji wa Marekani alisema, akiomba kwamba siku na umri ambapo Marekani inaweza kujiuza kama taifa la kipekee, kama nguvu ya lazima ulimwenguni, kama tulivyoelezea mara nyingi, sisi wenyewe tutakuwa tumekwisha. Hata hivyo, Urusi wakati huu inajitoa katika mfumo huo wa START na lengo lake ni kuendelea kupeleka silaha zake katika maeneo mengine kama ilivyofanya Marekani kupeleka silaha zake katika baadhi ya nchi za Ulaya. Wakati huu Urusi inapeleka silaha huko katika nchi ya Belarus, na hii wengi wanaona kwamba pengine inataka kufanya jambo baya katika ulimwengu, kwa maana kuitumia Belarus kama chambo katika kufanya mashambulizi ya eneo lolote, ama ni katika kujitanua katika masuala yake ya kiulinzi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kikubwa zaidi ni Urusi kuangalia upya na kujitoa zaidi katika mfumo ule ambao uliundwa karibia baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Sovieti, kwa maana ni mfumo ambao ulikuwa wanadhibitiana katika utengenezaji wa silaha za kinyuklia, na kikubwa ni kile rais wao alichokisema kwamba hawataweza kurudi tena katika msimamo huo ambao ulikuwa ukiwanyonya kwa kiasi kikubwa, kutokana na ukweli kwamba wao ndio pekee walikuwa wakielezea uhalisia wa silaha walizokuwa nazo. Naitwa Adamu Hussein Chauya, lakini nikusihi uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ya The Hill TV Tanzania.